لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha nyingi swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliosifika kwa wingi ukarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumepewa fursa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ametupa afya na uhai ili tuendelee kumwabudu katika dunia yake hii na tuweze kujifunza mambo mengi katika kipindi chetu hiki. Kipindi kikiwa ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami baada ya muda usiokuwa mrefu ataungana nasi Sheikh Salim, ataungana nasi Samahat Sheikh Salim Mwega insha Allah. Na tuko katika masiku ya kutafuta usiku wenye cheo, Lailatul Qadr. Usiku huu umesifika kwamba ni bora kushinda miezi 1000. Kwa hesabu za haraka, miezi hii 1000 ni sawa na miaka 83 takriban. Huu ni umri wa binadamu kamili. Mwenyezi Mungu anataka kumfadhili muumini kwa kumsamehe madhambi yake katika mwezi huu, kwa sababu umesifika ni mwezi wa kusamehewa madhambi, na kisha anampa nyongeza ya kwamba amali utakayofanya katika siku hizi zinahesabika kwamba ni amali za miaka 83. Ni wangapi kati yetu sisi ambao tuna uhakika kwamba tutafika miaka hiyo? Pengine tukizidi sana 35, 50, hatupiti hapo, na hasatan katika shughuli hizi na korona pia ndio hiyo imetuandama. Naam, tufanye bidii katika mwezi huu wa Ramadhani tuweze kupata miaka hii 83, ili siku ya kiyama ukifika, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, yule ambaye mizani yake itakuwa na uzito, na uzito huu wa miaka 83 sio uzito mdogo, basi huyu atakuwa ni mwenye kuridhia maisha yake ya ulimwenguni. Basi kwa umbali namuona shekhe wetu ameshakaribia kuingia katika studio hizi, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu inshallah. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama nilivyoahidi ni kwamba baada ya muda mchache tungekuwa naye shekhe na ameshawasili katika studio hizi, na bila kupoteza muda na kuchukua muda wenu mwingi, tutarudi katika masomo ambayo tulikuwa tunayapata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikhna?
Alhamdulillah, twashukuru Mwenyezi Mungu katufikisha salama.
Unaendeleaje? Mzima insha Allah.
Alhamdulillah, salam.
Naam, karibu tena.
Twashukuru.
Samahani, jana muda ulikuwa umetubana sana, lakini tukasema leo insha Allah kidogo tutakuwa na muda tuanze.
Inshallah tupate fursa ya kunini. Hata hivyo sitachukua kurudia rudia yale yaliyo inshallah.
Naam. Naam. Insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, watazamaji wapenzi waumini.
Tulikuwa mazungumzo yetu tukikumbusha kidogo kwamba tulikuwa bado tuko katika tauhid fil khaliqiyya, yani kwamba Mwenyezi Mungu yeye pekee ndiyo muumbaji.
Naam. Naam.
Na hapo katika mazungumzo tulikuja tukafikia ikawa kuna masala ya nini, ya shari na dhulma, ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ni mtendaji na athari zote zinatoka kwake, na ya kwamba yeye ni muweza wa kila kitu, anatenda mwenyewe vile atakavyo. Sasa kuna kauli wengine wanasema kwamba Mwenyezi Mungu pia maovu aweza akafanya na ana uwezo, na pia dhulma anaweza kufanya, shari zaweza kutoka kwake, bali kuna kanuni au kuna kauli inasema walqadaru khairi wa sharrihi min Allahi ta'ala, yani shari ay qadar, yani shari yake na khairi yake inatoka kwa Mwenyezi Mungu, yani shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu, khairi inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Min Allah.
Sasa haya tulielezea na bila kurudia, na tukaelezea kwamba dhulma, Mwenyezi Mungu hawezi kufanya dhulma kwa sababu dhulma mwenye kufanya dhulma anafanya kwa sababu kadhaa ambazo tulizitaja, tusirudie. Ama katika mazungumzo haya ya tauhid fil khaliqia kuna mazungumzo mengine pia yanaingia, kwa sababu pia katika uumbaji Mwenyezi Mungu anaumba vitu. Vitu, uumbaji ni wa Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anaumba, jua, mwezi, nini, hivi ni vitu kwa mfano. Na je, vitendo vya vitu hivi, yani kwa mfano vitendo vya binadamu, inakuja mazungumzo ya kwamba vitendo vya binadamu ambavyo anavyofanya, anavyotenda ni vyake au ni vitendo vya Mwenyezi Mungu?
Naam.
Yani Mwenyezi Mungu pia ameviumba. Sasa wengine wanasema ndiyo tauhid iwe kamili, ni lazima tuseme ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye athari, ndiye kila kitu kinatokana naye. Kwa hivyo hata matendo ya mtu ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni yake Mwenyezi Mungu.
Sasa hapa katika akida za Kiislamu kuna kauli tatu au kuna akida tatu kufuatana na madhehebu kuhusiana na uhuru wa kutenda.
Naam.
Binadamu ana uhuru kiwango gani, au matendo yake ni yake au ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa katika nini moja, dhehebu moja katika madhehebu ni kwamba kuna dhehebu la Ashaira, na hasa mazungumzo yanaingia katika madhehebu matatu zaidi katika haya. Kuna Ashaira, kuna Mu'tazila na kuna Shia Ithna Asharia Imamia.
Naam.
Sasa inapozungumzwa haya ni kwamba wao wanasema Ashaira ambao ndio kwa jina lingine pia hupatiwa jina la Mujabbira. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaamini ya kwamba vitendo vya binadamu vyote ni vya Mwenyezi Mungu, yaani yeye ni kama kalamu mkononi. Yaani wewe unapoandika kalamu ikikosea makosa yanarudi kwako. Kalamu haina khiari yoyote.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu matendo ya binadamu yeye ndio anayotenda, na kwa hivyo maadamu yeye ndio anatenda, kuna mambo mengine sasa yanatokezea baada ya hapo, yani natija ya kusema vile. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni na yeye ametenda, kwa hivyo ndio inakuja pia mambo ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kudhulumu, yani ana uwezo wa kudhulumu akamchukua mtu kwa sababu matendo ametenda na binadamu na akamuingiza motoni. Kwa hivyo hamna shida, wametenda pamoja, yeye ndio amemtendesha, alafu akamuingiza motoni. Kwa hivyo dhulma hamna shida, akamuingiza na yeye ndio ametenda. Sasa ala kuli hal, hayo tuache na turudi kwenye asli ya mazungumzo ya kwamba sasa binadamu ana khiari au hana khiari.
Naam.
Sasa wao wanasema Mwenyezi Mungu binadamu ni majbur ala fi'lihi, amelazimishwa kutenda matendo yake kama kalamu, na wao wanaitwa mujabbira. Kundi la pili au dhehebu la pili ni Mu'tazila. Mu'tazila nao kinyume cha hao wengine, wao wanasema ya kwamba binadamu yuko huru kabisa, yani hakuna mahala ambapo Mwenyezi Mungu anahusika katika matendo ya binadamu. Ni vipi? Mfano wake ni kama nyumba unapojenga, mjenzi anapojenga nyumba, amejenga amemaliza, anaenda zake. Kitakachofanyika kwenye nyumba baada yake hahusiki.
Naam.
Nyumba iwe itaharibika, ita nini, itakuwa hali yoyote ile itakayoipata, yeye hahusiki katika nyumba ile. Au kama vile mzazi anapomzaa mtoto, amemzaa basi mtoto ameondoka, tena hawana uhusiano ya kwamba mtoto anategemea mambo fulani kutoka kwa mzazi katika matendo yake.
Ndio atamfundisha nini, lakini mtoto wa khiari yuko kwake, aweze kuwa mzuri, aweze kuwa mbaya.
Naam. Mhm.
Sasa hao wanaitwa mufawidha.
Mhm.
Yani mufawidha, yani ni kwamba Mwenyezi Mungu amemilikisha, amefanya tafwidh al-amr, amemilikisha binadamu amri yake, yani yeye anaweza kufanya vile atakavyo, yuko huru kabisa.
Mhm. Atakavyo.
Hiyo ni akida ya pili.
Mhm.
Ama sisi kwa upande wetu Shia Ithna Asharia Imamia tunasema la, sio huku wala sio huku.
Mhm.
Tunasema al-amru baina al-amrain, yani jambo hili liko baina ya mambo haya mawili, la jabra wala tafwid, yani hakuna kulazimishwa wala hakuna khiari kamili, walakin al-amru baina al-amrain, yani jambo liko kati ya vitu viwili hivi.
Baina al-amr. Mhm. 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 Mhm.
Sasa kuielewa hii nitaielezea pia nikitoa mfano pia, ni kwamba uhuru binadamu yuko nao, lakini hana uhuru kabisa,
Naam. Mhm.
halazimishwi na matendo yale anayoyatenda ni yake, hayanasibishi kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba akifanya ovu ni yeye Mwenyezi Mungu amefanya.
Mhm. Mhm.
La, yeye anapata nini? Sifa na malipo ya kutenda kile kitendo. Yeye ndio anakitenda kile kitendo, hata ingawa ndio vitangulizi.
Mhm.
Mimi naelezea kwa mfumo mmoja, alafu nitarudi nielezee kwa mfumo mwingine.
Mhm.
Vitangulizi vile vya kuja mpaka aweze kufanya kitendo kile sio kwake, sio yeye mwenyewe anatayarisha.
Mhm.
Mwenyezi Mungu ndio anamwandalia nguvu yake, kwa mfano kama ni chakula, kama ni nini, kile ambacho unahitajia ndio ufanye kitendo kile, sio wewe mwenyewe unaandaa.
Naam. Mhm.
Baada ya kuwa vitu vyote viko tayari, wakati huo ndio unakuwa sasa uko huru kufanya vile utakavyo, ufanye au usifanye.
Mhm.
Sasa nikielezea pia kwa mfano ndio tuweze kujua wa kwamba binadamu hayuko huru kabisa wala hajalazimishwa kabisa, ni kwamba kuna mfano mmoja kwamba sasa hivi mtu akikwambia inua mguu wako wa kulia, waweza ukauinua kwa khiari yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inua mguu wako wa kushoto, utaweza kuinua.
Mhm.
Inua miguu yote, huwezi kuinua.
Mhm.
Yani hiyo ni wazi ya kwamba wewe huna khiari kamili ya kwamba unaweza kufanya kila kitu utakavyo.
Naam.
Una kiwango cha kuinua mguu mmoja, lakini miguu miwili hauna uwezo.
Mhm.
Mfano mwingine kitendo ambacho tunaweza kusema ya kwamba binadamu katika kupanda ngazi mwenyewe ndio anajipandisha kwenye ngazi, kile kitendo ni chake.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini kuanguka kutoka juu, ikiwa hakuangushwa na mtu na au kitu kingine, hiki kitendo hakinasibishwi kwake.
Mhm. Mhm. Naam.
Haambiwa kwamba kwa nini umeanguka kutoka juu.
Mhm.
Na tukiweza pia tukitaka kueleza pia ndio tuweze pia zidi kufahamu, natoa mifano mingi ndio tuelewe.
Mhm. Naam.
Ni kwamba mfano mwingine pia ni kwamba binadamu anasifiwa katika vitu fulani.
Mhm.
Kuna mambo ambayo anapofanya anasifiwa, anapatiwa zawadi kwa sababu ametenda kitendo kile.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini kuna mambo fulani yanapofanyika au anapoyafanya hasifiwi ya kwamba amefanya makosa, au asifiwi, yani apewi nini zawadi au lawama yoyote.
Zawadi. Mhm.
Sasa na mfano wa mwisho ambao pia tunatoa ni mfano ya kwamba ni mfano huu ambao mkono wa binadamu, kwa mfano mkono wake ni mlemavu na umeharibika, hauna uwezo wa kufanya harakati yoyote.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Yeye akawekewa na daktari mkono wa nini, wa chuma, wa robot kwa mfano,
Mhm.
na ikawa nini, mkono ule ukawa anapotaka kutumia yule nini, akawa na control na remote, yani anauwasha mkono ule, sasa unakuwa na nguvu, na huyu mtu anakuwa anafanya vile atakavyo, anachukua, anafanya nini, harakati ya labda anaweza hata kumpiga mtu kwa kutumia mkono huo, au akasaidia mtu kwa mkono huo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiki kitendo cha kufanya nini, cha kusaidia, kupiga nini, hatuwezi kukinasibisha kwa yule daktari ambaye ametengeza wakati anapoiasha.
Mhm. Mhm.
Yeye akitaka anaweza kuizuia, kafinya hivi, ikawa yule mtu tena hana uwezo wa kufanya nini, kufanya vile atakavyo.
Mhm. Atakavyo, naam.
Sasa kwa upande huu tunakuta ya kwamba kuna watendaji wawili, ya kwamba huyo ambaye anampatia nguvu na uwezo wa kutenda ni yule ambaye anafinya remote, na yeye kitendo kile cha kuendesha mkono wake Baada yake ni khiari yake.
Mhm. Mhm. Naam.
Na hiyo ndiyo maana ya kuwa ndio tunasema ya kama amrun baina amrain, ya kwamba si kamili yuko huru na sio kamili amelazimishwa. Ni wakati gani ambao mtu anakuwa huru? Naona
Naam, hiyo tutalijibu baada ya muda usiokuwa mrefu inshallah.
Sawa sawa inshallah.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa ni wenye kurejea na kujibu swali hili, ni wakati gani binadamu anakuwa huru inshallah. Karibu mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaangalia matendo ya binadamu na je, una uhusiano gani na tauhid fil khalikia au tauhidi upwekeshaji katika uumbaji. Je, matendo haya ni yake mwenyewe au ametendeshwa nguvu au mambo ni baina ya kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu kuwezeshwa na kufanya kitendo kikawa ni chake mwenyewe? Naam, tulikuwa tukiuliza ni lini binadamu anakuwa huru katika matendo yake. Naam.
Hilo ndio swali ambalo tumemalizia kule. Sasa binadamu ni wakati gani anakuwa huru? Tunapata Imam Kadhim alayhi salam anatutolea mfano na anaelezea ni wakati gani mtu anakuwa huru. Ni kwamba Imam anasema ya kwamba alayhi salam ni kwamba mambo manne yanapotimia ndio wakati huo binadamu anakuwa yuko huru kufanya vile atakavyo.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo likitimia, yani yakitimia yote manne, hapo ndio yanakuwa binadamu amefanikiwa sasa kufanya au kutofanya. Sasa jambo la kwanza ni kwamba kusiwe na kizuizi cha kuweza kumzuia kufanya kitendo kile. Yani kwa mfano tuchukulie mfano wa uzinifu. Mfano ambao labda ndio tutaelewa labda haraka zaidi. Mfano uzinifu, yeye labda mambo yote yako sawa, lakini kuna kizuizi ya kwamba hakuna sehemu ya kuweza kufanya uovu ule. Au tuseme kuna mtu ambaye yuko pale anamuogopa, anamhofia, anaweza kumuona akitenda kitendo kile. Kwa hivyo inakuwa kuna kizuizi cha kutenda. Sasa huyu tuchukulie hayupo, basi kizuizi kimeondoka. Kitu cha pili ni kwamba mtu yule ana afya, ana siha. Mtu ana afya anaweza kutenda kitendo kile.
Naam.
Si kwamba ana ugonjwa, labda ana upungufu, sijui wa kitu fulani, amelazwa hospitalini, au ikiwa hana afya hawezi kufanya kitendo kile. Sasa ana afya, jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba vifaa vinavyohitajika katika kutenda kitendo hiki viko tayari. Yani kwa mfano ana chumba na mwanamke ambaye anamkusudia yuko tayari kufanya uovu naye, na mahitaji yote ambayo yanahitajika yako tayari. Yani hakuna kitu kina upungufu, ni yeye na vitu vyote ambavyo vinahitajika. Jambo la nne ambalo sasa ndio la mwisho ni kwamba apate fursa, wakati wa kuweza kufanya kile kitendo. Sasa labda anaweza kuwa sasa hivi kitendo hiki kila kitu kiko tayari, lakini fursa ambayo iko sasa ya kufanya kiovu hiki dakika 5 zingine, labda ni wakati ambapo kutafanyika kitu ambacho kitamzuia kufanya. Yani kwa mfano kama sasa hivi labda wafanyikazi wenzake walikuwa watakuja, sasa wameenda kula chakula, sasa ndio time zao, baada ya dakika 5 watakuja, hawezi kufanya kwa dakika 5 kiovu chake. Kwa hivyo inahitaji awe na wakati wa kutosha, fursa ambayo inatoshea kufanya kiovu. Sasa haya mambo yakishatimia, wakati huo binadamu anakuwa yuko na khiari. Sasa mambo yote, na mfano wake ni Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf, Zulaikha alikuwa amepatikana, yuko tayari, na yeye mwenyewe ndio anatafuta kitendo kiovu kama hiki anataka kukitekeleza. Na fursa ilikuwa kwa chumba kilikuwa, watu wako mbali, afya ilikuwako na hali zote. Sasa lakini alikuwa na khiari, akatanguliza radhi ya Mwenyezi Mungu badala ya kutanguliza hamu zake na nini na hisia zile ambazo za nini za kufanya kitendo kiovu. Sasa kwa hivyo akajiepusha. Sasa hali ni hii. Je, ikiwa angekuwa ametenda kitendo kile atakuwa amemshinda Mwenyezi Mungu? La, hajamshinda Mwenyezi Mungu.
No.
Na ikiwa atakosa kutenda kitendo kile, ni Mwenyezi Mungu atakuwa amemzuia? La. Na kinyume chake pia vile vile, kutenda au kutotenda si kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amemlazimisha.
Na wala sio Mwenyezi Mungu, yani kwa upande wa kutenda Mwenyezi Mungu hajamlazimisha, na kutotenda Mwenyezi Mungu pia hajamlazimisha. Sasa ni yeye ndio anakuwa na khiari, wakati huo ndio utakuwa umenini.
Mhm.
Sasa hii ndio inaitwa nini?
Mhm.
Amrun baina amrain. Kwa hivyo binadamu anahusika katika matendo yake kikamilifu baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameandaa hali zote ambazo za kumfanyia pia mtihani.
Aha. Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu ndiye musabbibul asbab, yani sababu, muandalizi wa sababu zote.
Naam.
Lakini sasa wewe sasa ndio unakuwa una khiari, wakati huo ndio unakuwa uko na khiari.
Mhm.
Kwa hivyo nisba kunasibishwa kwa kitendo kinarudi kwako baada ya kuwa umenini, na ndio utastahiki pepo au utaingia motoni kwa sababu ya kuwa ulikuwa na khiari ya kuamua.
Mhm.
Ama Mwenyezi Mungu si ati kwamba amemwacha binadamu kabisa kabisa, ati kwamba haya matangulizi au vitangulizi hivi ambavyo tumesema mukaddimat vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ndipo unaposema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Asante, mfano mzuri kabisa, aya nzuri kabisa, inanasibiana kabisa.
Mhm. Mhm.
Hakika tumemuongoza binadamu awe ni mwenye kushukuru au kufuru.
Mhm. Sasa ni yeye mwenyewe aamua. Mhm.
Sasa uamuzi ni wako.
Mhm.
Njia hadainahu najidain, tumemuongoza njia mbili.
Mhm.
Hizi njia ni wewe mwenyewe unachagua sasa.
Mhm. Naam.
Sasa kwa hivyo tauhid fil khalikia maana yake ndio hiyo ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio muumba wa kila kitu, ndio muathiri wa kila kitu bila kutegemea vitu vingine, kwa njia ya independent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Binadamu ni mtendaji wa matendo yake, lakini kwa baada ya kuwa ameandaliwa na yeye sasa sio kwa njia ya bila, yani independently, istiqlalan, anatenda matendo kwa kutegemea nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa kutegemea maandalizi ambayo Mwenyezi Mungu anamwandalia.
Mhm. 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 Naam.
Naam. Sasa nafikiri kwa upande huo tutakuwa tumemaliza mazungumzo yetu ya
Naam. Na nafikiri imeeleweka vizuri kabisa yani. Mhm.
tumemaliza upande wa tauhidi fil khalikia.
Mhm.
Sasa tuingie kwenye tauhidi nyingine ambayo ndio inaitwa at-tauhidu fi rububia.
Mhm.
Sasa kwa hivyo tunaendelea na bahthi mpya ambayo sasa inakuwa inahusiana na tauhid fi rububia.
Mhm.
Tauhid fi rububia ni nini? Tauhid fi rububia ni kwamba ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika unini. Neno hili kwa Kiswahili mara moja halipatikani ila tu kwa maelezo mengi.
Mhm. Mhm.
Sasa huwa wanatumia neno sema rububia, yani uungu, lakini hiyo sasa inakuwa ni uluhia ambayo inayofaa, wengine hutumia hivyo.
Wengine wanatumia mlezi. Mhm. Mhm.
Lakini sasa katika Rabb, tukirudi kwenye asili ya neno Rabb ndio tutaweza kuelewa.
Mhm.
Sasa hii tutaifafanua kilugha kwanza kabla hatujaingia kwenye undani wake.
Mhm. Naam.
Mwanzo kabisa hii inatokana, inachimbuka kutokana tauhid fil khalikia.
Mhm. Naam.
Yani lazima uwe kwanza umekubali khalikia, alafu ndio utakuja kukutana ukubali na rububia.
Mhm.
Sasa tauhid fi rububia, sasa neno arrab ni neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Rabb, ni Rabbul Alamin.
Mhm. Mhm.
Na Rabb maana yake linatumika kwa Mola, lakini tukirudi kwa lugha tunakuta kwa maana kama wajuzi wa lugha waliandika kwenye vitabu vyao vya lugha, wanasema au wenye kufasiri pia Qur'ani kama vile kitabu Ar-Raghib
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
katika kitabu chake cha kamusi ya tafsiri ya maneno yaliyokuja kwenye Qur'ani, inasema ya kwamba maana yake ni msimamizi au mutakafil li maslahatil maujudat, yani mwenye kusimamia maslahi ya viumbe vilivyoko.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hili ni neno ambalo pia linatumika kwa wasiokuwa Mwenyezi Mungu, haimaanishi kwamba ni Mwenyezi Mungu pekee yake neno hili.
Naam.
Sasa kwa mfano Rabbul Bait, yani msimamizi au mwangalizi au mlezi wa wenye nyumba ile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ndio inaitwa Rabbul Bait.
Mhm.
Sasa hili neno linatumika kwa upande huo, na pia kwa upande mwingine linabeba, ndio tunakuta pia katika nini kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.
Naam.
Tunakuta yeye baada ya kuwa ametafsiri ndoto aliwaambia wale wawili alipowafasiria, mmoja akasema baada ya kuwa aliona ya kwamba atafariki Yule akamwacha, akamwambia huyu ambaye aliona atabaki hai, akamwambia udhkurni inda rabbik, yani nikumbuke mbele ya Rabbu wako, Mola wako, Bwana wako, mlezi wako, Sayyidi wako.
Mhm. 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 Naam.
Haya maneno yote yanaingia. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, yani shetani akamsaulisha kumkumbuka mbele ya bwana wake au Rabbu wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kwa hivyo Rabb unakuta ni neno ambalo linatumika nini sasa, lakini tukichambua zaidi neno Rabb tunakuta ya kwamba linabeba maneno mawili ndani yake.
Mhm. Naam.
Kuna ndani yake kuna tadbir na kuna tarbia.
Mhm. Mhm.
Tadbir yani usimamizi, uendeshaji.
Mhm.
Tarbia ni malezi, yani kulea kitu.
Naam. Mhm.
Kwa mfano kama sasa mwanamke ambaye anamlea nini, mwanamke ni anayemlea mtoto, sasa anafanya nini?
Mhm.
Tarbia ya mtoto, anamlezi, anamfanyia nini?
Naam.
Kwa maangalia siku baada ya siku, malezi yale.
Mhm.
Hiyo sio kitu ambacho ni cha siku moja, ni siku baada ya kila siku, mahitaji yake anayaangalia.
Mhm.
Unaona, katika mahitaji ya nini, sio ya kula tu, katika mahitaji haya mengine pia ya kumuongoza mpaka aweze kufikia katika ukamilifu wake.
Mhm. Naam.
Sasa neno hili halistahiki bila kuweka mipaka ila tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye peke yake ndo anastahiki kuitwa Rabb bila kuwa na uhitaji wa kitu kingine. Yeye ndio Rabbu wa kila kitu. Sasa tukirudi kwenye matumizi ya kiakida au katika dini, neno hili kwa Mwenyezi Mungu linatumika kwa maana, kwa istilahi yani ni tarbia na tadbir wa hidayatil makhluqat ila kamaliha, yani ni tarbia, malezi na tadbir, yani usimamizi na uangalizi kwa njia nyingine, wa hidaya na kuongoza viumbe mpaka kufikia nini?
Naam. Mhm. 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 Ukamilifu wao.
Ukamilifu wake. Sasa yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anapomuumba mtu si ati kwamba anamwacha.
Mhm.
Kiumbe kinaumbwa, lakini baada ya kuumbwa Mwenyezi Mungu anakiangalia katika mahitaji yake nini mpaka kiweze kufikia katika ukamilifu wake, kila mmoja, na pia vile vile wote kwa ujumla, viumbe katika ulimwengu kwa ujumla uweze kufikia ukamilifu wake ambao unatakikana kufikia.
Naam.
Kwa hivyo anafanya nini? Kuviangalia siku baada ya siku. Yani sasa hiyo ndio nini?
Mhm.
Arububia.
Rububi.
Sasa yeye tu ndio anaweza kufanya na kutekeleza jambo hili.
Mhm.
Haya mazungumzo kidogo bado tuko na nafasi ya kuzungumza, lakini
Mhm. Naashiria kwamba muda wetu umebakia dakika moja tu. Naam.
sasa kwa hivyo labda kwa hiyo dakika moja labda niregelee tu kuelezea tu kuonyesha maana zaidi ya huku ni kwamba neno hili ambalo tumelitaja rububia, ni tauhid fi rububia, linabeba maneno mawili ya kwamba kuna tadbir na kuna nini tarbia, na pia kuna hidaya ndani yake kwa Mwenyezi Mungu, yani kwamba ni kusimamia, kufanya malezi na kuelekeza, kuongoza mpaka kufikia kwenye ukamilifu.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Kuongoza. Mhm.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunaposema ya kwamba ndiye mlezi wa pekee, tunasema Arab peke yake, huwa Rabbul Alamin, yeye ndiye mlezi, yeye ndiye mwendeshaji, yeye ndiye mwongozaji wa ulimwengu bila ya kuwepo mwingine.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo tauhid fi rububia ni kwamba ni yeye pekee anayestahiki jambo hilo, na undani wake tutakuja pia kuelewa insha Allah.
Naam. Naam. Na tunakushukuru kwa wasaa wako, tumeweza kuelewa angalau maana hii ya rububia.
Asante, shukran.
Inshallah inakuwaje kwenye tauhidi na vipi binadamu pia anafanya malezi na nini, itakuwa ni bahthi ya kesho, Mola akitupa afya na siha.
Insha Allah taala.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kukuaga, kwani ninavyoashiriwa na mwelekezi wetu Sheikh Hassan Roki kwamba muda umetupa kisogo na hatuna budi kuambia saum makbul, na hadi kufikia kesho, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح. لله الأسماء الحسنى ندعوه بها،
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى